Bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vina happen kwenye mitandao ya kijamii, na leo bwana, kuna jambo ambalo limeweza kushtusha idadi kubwa ya watu, na hii ni kutokana na jambo ambalo limeweza kumkuta superstar huyu kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa sana katika industry, na mimi naweza nikasema kwamba ni role model kweli kweli kwa idadi kubwa ya watu, especially kwa wasanii wengi sana, kutokana kwamba amekuwa na mafanikio makubwa sana na muziki wake bwana, mimi naweza nikasema ni uti wa mgongo wa mafanikio yake yote ambayo yuko nayo, ambayo of course anazidi kumfanya aendelee kuipambania ndoto yake kubwa ambayo alishawahi kuiaddress usiku wa haujui akiwa anazindua Wasafi Festival akidai kwamba direct bwana anahitaji kuwa tajiri namba moja duniani, na hiyo ndio ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo kwa muda wote. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo ni mtu ambaye ni dreamer, ni mtu ambaye anafikiria sana future kwamba anahitajika kuweza kufika sehemu gani na kuweza kufanya kitu gani. That's why tumekuwa tukiona akifanya vitu vyake kwa asilimia kubwa sana kwenye usmati ambao ni wa hali juu, lakini popote ambazo panakuwepo pana mafanikio au pana riziki, lazima kuwa kuna haters wengi sana na kuwepo maeneo hayo. So Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapitia changamoto hizo kwa asilimia kubwa sana, kuweza kusemwa na idadi kubwa ya watu, kuweza kupingwa na idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi bwana ni kama vile bado hawapendi kuweza kumuona mwenzio kawazidi katika level fulani. So kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakihappen, of course yamekuwa akimfanya pia sometimes kuweza kuhofia pia kwenye swala hili la kimaisha, kuweza kuhisi kwamba huenda kuna mtu pia anaweza kumfanyia vitendo ambavyo ni vya hatari zaidi, na hizi tumekuwa tukiziona kwa maisha ya masuperstar wengi sana. Tunaweza kuona hata kwa Davido kipindi ambacho rapper mmoja kutoka South Africa ambaye anaitwa AKA, ambapo aliweza kupigwa na risasi kipande cha Durban pale alipokuwa ameshuka, na of course ikasemekana kwamba mwanawe wa karibu ndiye ambaye alichoresha mchongo mzima, ili iweze kumfanya pia aweze kujikuta kwamba Davido bwana hapokei kitu chochote kutoka kwa mtu ambaye hamjui, yani hata yule ambaye anamjua, especially vyakula na vitu kama hivyo, akihisi kwamba mtu yote anaweza kumwekea sumu na vitu kama hivyo. Hata kwa kifo cha Costa Titch pia ambaye of course anapatikana South Africa, naye ilikuwa ni lesson kwake. So hii inazidi kuonekana dhahiri shahidi kwamba hata Diamond Platnumz ameweza kuiapply kwa namna moja nyingine, kwa sababu inaonekana mtu ambaye atakuja kukudhuru ni mtu ambaye ni wa karibu yako kabisa, ambaye of course unamwamini 100%, ndiye ambaye aweza kukusababishia wewe ukajikuta unaingia kwenye trouble fulani ni kubwa sana. Na hii ndio issue ambayo of course imeweza kumkuta hata rapper kutoka Marekani ambaye anaitwa Lil Durk, ambaye of course kwa hivi sasa ameingia jela kwa kosa la kuweza kuonekana kwamba amefanya murder to hire. Yani murder to hire hii ni kesi ambayo inaonekana dhahiri shahiri kwamba umetuma watu kwenda kumuua mtu fulani japokuwa wewe haukwenda hilo eneo. Hiyo ndio inaitwa murder to hire, ambayo of course imeonekana kwamba mtu ambaye amesnitch au ambaye ni rat ambaye amesababisha mpaka mchongo huu ukaweza kutokea, mshikaji akaweza kukamatwa, ni mshikaji wake ambaye anaitwa OTF Jam, ambaye OTF Jam ni mwanafamilia wa OTF, ambayo hii OTF ni gang ambayo anaimiliki Lil Durk, ambayo kwa kirefu chake inaitwa Only the Family. So hiyo ndio ambayo imeweza kumtokea. So lesson kama hizi ambazo zimekuwa zikitokea kwa watu wengine, Diamond Platnumz bwana ameweza kuzichukua na kuweza kuona bwana ni bora akaweza kuishi nazo, kwa sababu dakika ya mwisho bwana vitu hivi vinaweza vikaja vikatokea serious na mwisho wa siku vikaweza kumkosti maisha yake kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kadri ambavyo anazidi kufanikiwa ndivyo ambavyo anajikuta anaingia kwenye trouble ambazo ni zito. Tumeona ameingia kwenye tuzo kubwa sana duniani, ameingia kwenye tuzo ya Grammy Awards kama best video, lakini pia na best African Performer. Ameingia kwenye tuzo ya MTV EMA Awards kama Best African Act, lakini pia ameingia kwenye Trace Award ambazo hizi of course ni moja kati ya awards ambazo zimekuwa ni legend kweli kweli. So kwa vyote hivi ambavyo ameweza kuingia, inamaanisha dhahiri shahiri kwamba mziki wake umefika katika level ambazo ni za hali juu sana na amezidi kukua kwa kasi sana kila siku. So hii inazidi kumpa influence ya kuweza kuona kwamba inabidi azidi kuongeza nguvu ya kuweza kuhakikisha mziki wake unazidi kufika kwenye level za hali ya juu sana na kuweza kuwafikia watu wengi sana, ili mwisho wa siku azidi kuokota maokoto mengi sana kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.
Info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz bwana ameweza kutokwa na baadhi ya vidonda usoni mwake, na hii inatokana na aina ya vitu ambavyo aliweza kupewa. Na of course wengine wakiguess out huenda akawa ametumia chakula ambacho ni chenye sumu, lakini wengine wakiguess out kwamba huenda akawa ametumia mafuta ambayo of course yameweza kumdhuru ngozi yake, yani cosmetics ambazo of course zilikuwa zime sha expire na vitu kama hivyo. Kumbuka kwamba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao anatekea sana ngozi yake, akiamini kwamba itaweza kumrahisishia yeye pindi ambapo anapiga picha, of course zikatoka vizuri, pindi ambapo anaingia kwenye location video na vitu kama hivyo zikatoka katika muonekano ambao unakuwa ni mzuri na vitu kama hivyo. So kwa watu kuweza kuona reaction kama hizi na rumors ambazo zimeweza kutokea hata hapa Tanzania za mtu kama Marioo na mtu kama Chino kuweza kudai kwamba Marioo kuweza kudai alishawekewa sumu na Chino na vitu kama hivyo akitaka kumuua. So Diamond Platnumz naye anapata kama doubt fulani hivi ya kuweza kuhisi kwamba huenda ikawa ni plan pia ya watu wa karibu wake pia ambao of course yuko nao, ambao ni Marati, ambao wanaungana na watu wake ambao ni maadui kwa namna moja nyingine kutaka kumfanyia vitendo kama hivi, na mwisho wa siku aweze kujikuta kwamba anaingia kwenye trouble fulani ambayo inakuwa ni mbaya zaidi. So yuko kwenye wakati ambao ni mgumu sana, kwa sababu still bado anaendelea kutafsiri sheria zake kwamba huenda hii issue ikawa ni very serious, lakini pia huenda pia isiwe very serious kutokana na scenario ambayo ipo hapa katikati na vitu kama hivyo. So ni swala ambalo of course kwake limeweza kumshtusha sana, na idadi kubwa watu pia limezidi kuwapa doubt, haswa wale mashabiki wake kindakindaki wakiweza kuhisi kwamba huenda kuna jambo ambalo linazidi kuendelea hapa katikati ambalo of course litaweza kusababisha sintofahamu baina yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa na upload wa new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.